Waandishi wa habari, nchi yetu kwa sasa haiko salama kabisa. UVCCM na watu wao wote wanahubiri mauaji, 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 na hii haijaanza leo. Hii imekuwa ni ya muda mrefu katika taifa letu. Kauli zao Ngome ya Vijana tunazichukulia kwa umakini mkubwa. Sasa Ngome ya Vijana hatutochukulia kauli hizi kwa maneno. Wao waanze, sisi tutajibu kwa vitendo. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019 tuliwatumia ujumbe polisi kupitia ninyi kwamba polisi isipowadhibiti UVCCM waliogeuka kuwa Interahamwe, Ngome ya Vijana tutawadhibiti. Sasa hivi majuzi zimesikika kauli za mwenyekiti wa vijana wa UVCCM ndugu Kheri James akisema kwamba wamewadekeza wapinzani na popote wanapokutana nao inabidi wauliwe, waumizwe. Hizi ni kauli za kichochezi, za kizandiki ambazo hazipaswi kutolewa kinywani mwa kiongozi ambaye amelelewa kwa misingi na maadili ya taifa letu. Sasa kauli hizo za ndugu Kheri James na Kihangiso wa Iringa, sisi tunataka watekeleze, kwa sababu wao si ndio wanakutana na viongozi wetu kwenye ndege, basi wajaribu hata kuwagusa. Sisi tutajibu kwa vitendo. Hilo naomba lieleweke wazi. Lakini kauli hizi za viongozi hawa zimejadiliwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu ambalo limekuwa ni tukufu, limeheshimika kimataifa kwa nidhamu. Ndugu Spika Ndugai ameruhusu mijadala ya hovyo, mijadala ya kipuuzi. Bunge imagine linajadili ndugu Zitto Kabwe auliwe, bunge ambalo tumelijenga kwa misingi mitukufu katika taifa letu. Sasa watu wanaweza kachukulia haya ni mambo ya mzaha mzaha. Sisi Ngome ya Vijana tunayachukulia haya ni mambo serious, ni mambo ambayo yamepangwa kimkakati na tutajibu. Hatutomung'unya maneno, tutajibu kwa vitendo. Vijana wa ACT Wazalendo tunajua kwamba UVCCM haipo. UVCCM wamebaki watu wachache ambao wanatoa kauli za hovyo za kuliangamiza taifa letu, zinazoweza kuleta machafuko kwa sababu tu ya matumbo yao, wala hawana mazuri ambayo wanalifikia taifa letu. Mtakumbuka kuna wakati mmoja ndugu Kheri James alitoa kauli kwamba yeye kwenye begi lake anatembea na sanda, muda wowote yuko tayari kufa na hatutakiwi kujivunia madaraka tulionayo. Kauli ile anajua aliitoa kwa sababu gani? Ni kwa sababu CCM mwenyewe ilikuwa imemfanyia mambo maovu, ndio maana akiwa Moshi akawa anajutia matendo yanayofanywa na CCM. Sasa pamoja na hayo yote ambayo bunge mmemsikia juzi ndugu katibu mkuu jana alikuwa anatoa anapaka rangi kauli za vijana wake kwamba ni kauli anamaanisha kuuawa kisiasa. Huko nyuma mmeona wapo watu walitangulia kutoa kauli kwamba Tundu Lissu auawe, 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 na hayo mambo yalitokea. Tundu Lissu alipigwa risasi mchana kweupe nje ya viwanja vya bunge. Ngome ya Vijana hatutoruhusu upumbavu huu uendelee katika taifa letu. Tutavidhibiti kwa aina na mbinu zozote ambazo tumejipanga nazo. Ndugu Job Ndugai ni mwanasiasa mzoefu katika taifa letu. Anajua nchi yetu imeingia katika mikataba ya kimataifa ambayo ukishaingia mikataba hiyo ni lazima uitii na kuiheshimu. CCM yenyewe wanajua kwamba mtu aliyezuia mkopo wa Benki ya Dunia unaohusu elimu kwa watoto wa kike sio ndugu Zitto Kabwe. Mtu aliyezuia Benki ya Dunia isitoe pesa katika taifa letu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais John Pombe Magufuli. Yeye ndiye alisema wazi kwamba katika uongozi wake hatoruhusu mtoto wa kike aliyepata ujauzito arudi shuleni. Iweje leo kauli hizi ambazo zimekiuka mikataba ya kimataifa ambayo taifa letu limeingia zionekane kwamba Zitto Kabwe ndio anashinikiza hayo yatokee? Sisi Ngome ya Vijana tunaamini leo hii kwamba ndugu John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ameenda kinyume na sera za nchi kuhusu watoto wa kike, ameenda kinyume na sera za vyama vyote vya siasa hapa nchini, ameenda kinyume na sera za CCM mwenyewe, akiruhusu kesho kwamba watoto wa kike wapatiwe elimu baada ya kujifungua. Benki ya Dunia kesho yake inatoa mkopo. Kwa tunamtaka wasitafute mchawi wa matatizo yao, mchawi wako naye ndani mwao humo humo. Sasa yako mambo ambayo ngome ya vijana tunadhani yakifanyiwa kazi. Kwanza ni kuwakumbusha kauli ya Waziri wa Ulinzi na Majeshi ya Kujenga Taifa hapa nchini mwezi wa 11 akiwa huko Pemba, aliwahi kusema na nukuu kwamba wapo watu wanaodhani kuwa na majeshi makubwa na polisi wengi ndio kulinda, ndio amani inapatikana. Yeye anasema sivyo, wanaodhani hivyo wanapotoka. Wananchi wenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wamehakikisha amani na ulinzi wa nchi yetu unakuwa salama hadi sasa. Kwa nawakumbusha wakae makini kuikumbuka kauli hiyo. Sasa ipo misimamo ambayo tumeitoa na kwa kila mtu tunaitamka wazi wazi na aisikie. Ngome ya vijana tumejiandaa kumuhami kiongozi wetu Zitto Kabwe, tutamlinda masaa yote, na tunawataka vijana hao wa UVCCM na CCM wenyewe wajaribu, tumechoka maneno, wajaribu, sisi tutawajibu kwa vitendo, sio mzaa mzaa tena. Tunavitaka vyombo vya ulinzi na usalama, narudia tena, tunavitaka vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini kuto kufumbia macho masuala yote yanayohatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Wasikae kimya, wachukue hatua. Ingekuwa leo ni vyama vya upinzani vimetamka maneno yale, vimetamka kwamba kiongozi fulani wa chama fulani auliwe, leo hii tungekuwa hatuko kwenye mjadala huu, vijana hao wangekuwa nyuma ya vyombo vya ulinzi na usalama wakisulubiwa na kuadabishwa. Kwa nini leo? Kwa nini leo polisi wamekaa kimya, hawachukui hatua kwa vijana hao ambao wametoa kauli za kipuuzi na za kipumbavu ambazo zinahatarisha amani na mshikamano wa taifa letu? Mwisho, tunamtaka msajili wa vyama vya siasa hapa nchini aheshimu na kufuata sheria za vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ni lazima kwa hili ambalo CCM wanafanya la kuanzia miaka yote wanatangaza mauaji, kuua, kuua, sheria inamtaka akifute Chama cha Mapinduzi. Kwa tunategemea msajili wa vyama vya siasa hatafumbia macho mambo haya, atachukua hatua haraka sana za kinidhamu kwa Chama cha Mapinduzi, na sisi tunamshauri mapema kabisa akifute Chama cha Mapinduzi ili kiondoe kuhatarisha amani na usalama wa taifa letu. Vijana tumejipanga kila kona ya nchi hii, kila kona ya nchi hii. CCM watakapothubutu kuonesha ishara zozote za kumdhuru kiongozi wetu ndugu Zitto Kabwe, sisi tutachukua hatua ya matendo immediately bila kuchelewa. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.